Yo, hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibu Bedroom TV Kenya. Na kama weye ni mgeni hapa, basi hakikisha una subscribe hapo chini, alafu unagonga kitufe cha like, una share video hii. Lakini warning, tahadhari, somo leo kidogo ni sensitive sana. Kwa hivyo kama sauti iko juu, basi punguza sauti. Lakini pili, kama sauti iko juu, basi vaa earphone au headphones, kwa sababu vitu ambavyo tunaenda kuvizungumza ni vizito, so lazima tupeane warning, upunguze sauti ya device yako au vaa headphone au earphone. And hii video sio kwa ajili ya watoto wadogo. Somo la leo sio kwa ajili ya watoto wadogo. And kabla sijaendelea, nikumbushe kuhusu group yetu ya Telegram. Kama wewe ni mgeni na ungependa kujiunga kwa sehemu ya watu ambao ni wa group yetu ya Telegram, basi hakikisha kwamba una comment hapo chini neno niunge, ili tukuunge kwenye group yetu la Telegram. Kujiunga fee ni shilingi 3,000 kwa Tanzania, 5,000 kwa Uganda, 250 kwa Kenya, na nje ya watu wengine wote wanataka kujiunga, maana yake nazungumzia diasporas wote ambao wako Marekani, wako Canada, wako UK, wako German, Belgium, wako Australia, wako Gulf, wote mnaotaka kujiunga mtalipia $2 au kiwango ambacho ni equivalent kwa $2. Lakini ili kupata maelekezo namna kujiunga, basi comment hapo chini, comment niunge, alafu sisi tutakuja tutakupatia maelekezo ya namna ya kujiunga kwenye group yetu. Nini kipo kwenye group hizo? Kwenye group huko kuna mambo chungu mzima mazuri. Kuna wachumba, kuna watu wako Marekani wanatafuta wachumba, kuna watu wako Ulaya, I mean UK, German, France wanatafuta wachumba Afrika. Kwa hivyo kama uko interested basi njoo kwenye group zetu. Lakini pia tunajifunza mambo chungu mzima kuhusiana na mahusiano, mambo ya mapenzi, mambo ya faragha, mambo ya kutombana. Huko kuna video za ngono, kuna watu wanapenda video za ngono hawajui wapate wapi, huko zinapatikana. Lakini pia connections zote zinapatikana huko. So kwa nini ukose kwa kwenye group yetu hiyo? Make sure una comment hapo chini niunge, halafu sisi tutakuunga. Alright, twende moja kwa moja kwenye video yetu ambayo kwenye topic ya leo. Na topic ya leo tunajifunza jinsi ya kufanya tendo la ndoa. Alright, ni namna gani ambayo ni sahihi ya kutombana, yani kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye cha usahihi wakati unashiriki tendo la ndoa. So naleta somo kwa sababu huu ni upande wa pili wa wazungumzaji, kwa sababu kumekuwa na video nyingi sana ambazo wanawake wanaelezea namna nzuri ya usahihi ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo huu ni upande wa pili wa sie wanaume, tukiwa tuwaelezea sasa namna zile ambazo ni bora za kushiriki tendo la ndoa, kwamba kipi kifanyike, ufanye nini unapokuwa faragha na mwenzio, unapokuwa faragha na mpenzi wako, pengine ni mwanaume, pengine ni mwanamke. Hatua zipi au ni mambo yapi ambayo unaweza kufanya ukafurahia tendo la ndoa wakati wa kulifanya, ukafika kileleni, ukakojoa. Wewe mwanamke hasa kukojoa ni nyinyi wanawake ambao ndo hamkojoi, kwa sababu wanaume wenzenu kufika kileleni jambo rahisi, kwa sababu sie tunajua concentrate. Kiwango chetu cha concentration ni kubwa sana, so huwa hatupati shida kufika kileleni tukifananisha na ninyi wanawake. Kwa hivyo ni kitu gani ni sahihi kwa kukifanya kabla ya tendo la ndoa, baada ya tendo, wakati wa tendo la ndoa na baada ya tendo la ndoa. So karibu kwenye video hii, kwa sababu tutaenda kuzungumzia mambo hayo yote. Lakini jambo la kwanza tuanzie kukumbushana tena kwamba kama huku subscribe basi subscribe, kwa sababu video kama hizi zitakuwa zinakuja nyingi. Na kama umesha subscribe, asante. Make sure una like video hii kwa ajili ya recommendations, ili video iwafikie watu wengi zaidi. Unaposhiriki tendo la ndoa unahakikisha kwamba ni tendo zuri au unalifurahia wewe na mwenzako. Unafanya nini? Kwanza unapaswa kufahamu kwamba kuna aina mbili za mapenzi, aina kuu mbili za mapenzi, seme mbili, niseme kuu mbili za mapenzi. Ya mwanzo ni ile ambayo mnaandaana, na ya pili ni ile ambayo inatokea tu Kwamba tunasema ni ile kwamba ambayo haikuwa imepangwa. Ile ya kupangwa ni ile ambayo unamisi mwenzio, unaanza kuzungumza naye, labda unamtumia message, oh, mume wangu, mke wangu, nimekumisi and stuff like that, na vitu tufanye hivi. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, mnaanza kuandaana. Leo yuko kazini, wewe uko huku, kwa hivyo mtatumiana message za hapa na pale, maneno haya na yale, alafu mnakwenda. Lakini ya pili, namna ya pili ni ile ambayo mpo zenu nyumbani, mwanamke yuko kupika, basi mwanaume unapita, unaona kavaa dela, basi mko peke yenu wawili, hakuvaa kitu, labda kavaa tu t-shirt yako, unamuona, unatamani, mboo inasimama, unaenda, unamshikashika, unamuinamisha, unamtomba. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Au labda kwa upande wa mwanamke unamuona mmeo labda yuko anacheza video game au anaangalia movie au anachezea simu, unapita kakaa vibaya, umeona mboo, unaona mbona umenitamanisha, unaenda unamshika, unaanza kuunyonya, vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ni namna ya pili, ni ile hali ya kwamba mpo peke yenu pahala, mmepata hamasa, wakati huo huo basi ile hamasa, ile ashki imekushika, ukaanza kumshambulia mwenzio kwa mahaba, kwa mapenzi. Kwa hiyo hizo ndio namna mbili. Sasa siwezi kuzungumzia hizo zingine ambazo tuseme labda tuseme nini, kama mtu aseme kuna kubaka, kuna kufanya nini, hapana. Lakini kama unahisi ipo nyingine, basi unaweza kucomment hapo chini, halafu tutazijadili huko na wakulungwa wengine. Lakini hizo ndo namna mbili. Sasa tuanze na namna ya kwanza. Namna ya kutombana kwa kuandaana. Hii inakaeje? Sasa sio rahisi kila mtu kufanya hivi kwa wale ambao hawako kwenye mahusiano na vitu vya namna hiyo, lakini kwa watu ambao wako kwenye mahusiano hili ni jambo zuri sana. Upo zako kazini, uko kwenye mizunguko yako, uko pahala hapa, yuko pahala pale, basi mnaanza kutekstiana, unatuma message, unaanza kumtizi mwenzio, unampandisha hashki kwa maneno mazuri mazuri, kwamba labda nimekukumbuka mme wangu, nimekukumbuka mke wangu, vipi leo, labda unajua mke yuko nyumbani, umevaa nini, umefanya nini, umekula nini mama? Nimekula hivyo. Mbia basi mie nataka kama umekula, mie nataka nikija nikukule. Basi maneno namna hiyo, bwana acha masiala yako. Hivyo unavyomtumia hiyo message, hata kama alikuwa kwenye mudi mbaya, anaanza kupata kwamba kumbe leo mume wangu kanimisi, kumbe leo mume wangu ananitaka. Basi kama alikuwa yuko vuluvulu, ataanza kujiandaa, ataanza kujiweka vizuri. Na maajabu ya maneno bwana, anapokuona unakuta tayari hali ya hashki ilishakuwa imemshika. Ukipitisha yaani ukifika tu ile papatu papatu, ukapitisha kidole kwenye kuma, unakuta tayari kuma imesharoana. So hiyo ni muhimu sana. Hakikisha unamwandaa, mnaandaana vizuri kwa message, kwa maneno haya hapa na pale na vitu kama hivyo. Basi ule muda unapofika, alafu zungumza maneno, yani kuna lugha zile ukizungumza moja kwa moja zinaashike. Toa maneno, usifiche fiche, useme sijui nimekukumbuka, ambia mke wangu leo nataka nikifika leo nataka unipe mzigo, leo nataka unipe kuma. Mke wangu leo nataka unipe kuma, au mume wangu leo mimi nataka mboo na nyege kisenge, yani hapa nipo nimezidiwa, nyege zimenishika, nimezidiwa mume wangu. Leo mimi sitakubali mpaka unikojoze. Mwanaume mwenyewe kwa anakaa anasema aisee, leo nina kibarua. Kama alikuwa mtu wa kunywa pombe, basi anaanza kugaila kusema aisee, kumbe leo natakiwa niende nikapige mama. Anaanza kujiandaa pale nini, umeelewa hivyo vitu. Kwa hivyo hizi lugha ni muhimu za kuandaana. Tumia neno message, tania hivi na vile, mtumie picha. Kama unajua kuna kinguo fulani hivi mkeo akikivaa kinakuhamasisha, ambia unajua ile kuna ile lingerie, hebu ivaa ile nguo. Kuna ile labda nini tunasema vaa ile nguo, vaa kile kibikini, vaa kile kichupi, vaa kile ki night dress, vaa kitu hiki, mie ukivaa kinanisisimua. Kwa hivyo unazungumza kwa namna hiyo. Kwa hivyo mwanamke anakuwa anajua, kumbe bwana ukivaa nguo fulani hivi, ukiinama hivi, nikiona tako hivi, mimi anachanganyikiwa. Kwa mwanamke anakuwa sema, kumbe mume wangu ukivaa hivi, namvutia, akivaa hivi anapata ashki, basi anaanza kujiandaa, unampa confidence. Inapofika muda wa tendo mambo yanakuwa mazuri. Kwa hivyo maandalizi ni kitu cha msingi. Jambo Jambo lingine sasa, pale mnapokutana sasa wewe umetoka kwenye shughuli zako, huyu ametoka kwenye shughuli zake, au anakuta nyumbani mama, au wewe mama umemkuta mume nyumbani, au wote mmetoka kwenye shughuli zenu. Pale mnapokutana sasa, mnafika basi labda umempokea, mmekumbatiana, mna kiss, kikis pale, mnataniana, mshike shike basi hapa na mpige tako mkeo basi kidogo papa, ule uzungu usiwe mwogo, nampiga kidogo kitako pa, unakitikisa hivi, unamwambia mama, leo nataka kukula mimi. Mwanamke anachanganyikiwa, anasikia hamu. Kama unaweza, kama unamshika shika labda matako hivi, unampapasa, umemkumbatia, msemee sikioni, mwambie leo mke wangu nataka kukutomba mimi, wallahi nakutomba mimi leo mke wangu, leo nataka nikufikishe pahala. Basi mwanamke anachanganyikiwa. Na kama we mwanamke, basi unamjibu, unamwambia mume wangu, leo kuma hii yote ya kwako, chochote unachokitaka mimi nakupa, wewe tu, mimi hapa niko kwa ajili yako. Basi maneno mazuri mazuri yale, kila mtu anakuwa anahamasika sasa. Ukishafika una basi jasho la kazini, mapumba yanaoka jasho, nenda kaoge. Unatoka zako hapo bafuni. Unafika bafuni, surprise, kama mama alikuwa nyumbani, maji ya moto vuguvugu kakuwekea, kwa sababu sasa anataka mboi ile ya moto, kwa hivyo kaiwekea maji ya vuguvugu, si anaitaka. Ameona sasa faida ya kuandaa. Unaingia unakoga, ukisha koga basi mambo bwelele. Unatoka kukoga pale, unakuta mwanamke ukiwa bafuni anaingia na wewe mtupu, ziwa kama limelala, ziwa kama limesimama, ziwa limefanya nini? Sie tunajua. Lakini kaingia hapo, mnakumbatiana, mnakogeshana povu hapa na pale. Basi wewe mwanaume unamsafisha na wewe yale maungo yake kuanzia shingoni, unapitisha mikono makwapani, mgongoni, kwenye makalio, unamsafisha mashavu ya uke, basi unamtekenya tekenya na kidole hiki, basi ukiwa unapitisha, umepitisha pale, una pa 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 pa, unapitisha kidole pale katikati mpaka kisimi pa, unakipiga hivyo, anasisimka hivi, unaambia mke wangu vipi, tulia basi nikusafishe. Unaenda chini unamsafisha, kama mko na shawa juu, shawa inashusha maji nini, basi taratibu umemweka pale, umemsafisha, unasogea pale kwenye kitu, kwenye kuma pale, unasogea hivi basi, kwa sababu ya lile joto la mdomo, unakuwa kama unapiga pua hivi kidogo hivi, unampumulia pale, unamchanganya mwanamke, unakuta kushika kichwani, unatulia. Basi mnaendelea kuandaana pale, mnaandaana. Kama hamna shawa, mnaogea vikopo pia sawa. Mnaweza mkawa mnamwagiana tu maji, mnasafishana na povu na mambo mengine, kila jambo la kwenda sawa sawa sawa. Natoka hapo mnakauzana, mnakwenda, mnatoka kama mnakwenda sebuleni, mnapata chakula, lakini mnalishana, mnafanya nini. Kama unataka kula ndo ule, au unakula ndo unakula, pia ni sawa. Kwa hivyo baada ya hapo mchezo wote unakwenda. Sasa jambo la tatu ni pale sasa pengine mnafanya sebuleni au mnakwenda chumbani. Nini kinafanyika sasa baada ya hapo? Sasa baada ya hapo bwana, kila mtu ampe mwenzie nafasi. Kama wewe mwanaume ndo umeinitiate tukio, kwa mfano wewe mwanaume ndo umesema mimi leo nakuja kukula mke wangu, basi mwanamke anasema haya, leo nilaliwa. Kwa hivyo akisha kujua hivyo, wewe basi wewe ulo initiate, basi kwa wewe ndo mbunifu au muongoza jambo. Ukifika hapo ndani, mmefika chumbani sasa, mmetoka kukoga, basi mlaze mwanamke kitandani. Anza kumkisi, kumnyonya, kufanya nini, kuanzia kwenye paji la uso, telemka chini mpaka miguuni. Unapopita pale na ulimi wako pande hii, pande hii, pande hii, shingoni huku, katikati na pembeni, unaona anaposisimka, una note kwamba hapa ndo anapapenda. Masikioni unaona anasisimka, anaficha, unajua hapo anapenda, unakwenda chini ya matiti, je, kwenye chuchu pembeni mule, unakwenda kwenye chuchu ya kwanza, ya pili, unajua ipi imesisimka, kwa sababu chuchu ukizishazigusa tu zinasimama, zinakuwa ngumu, zinasikwa, unajua hii anasisimka zaidi, unakwenda mpaka chini. Ukipiga miguu, magoti, ndani, sehemu za ndani za mapaja, sehemu za ndani za mapaja, magoti ya mwanamke ni sensitive sana, unakwenda mpaka chini kwenye miguu, unarudi juu. Ukishaona amechanganyikiwa, basi chagua pa kuanzia. Unaweza kama sasa hii si kila mwanamke anapenda. Kama mke anapenda kunyonya kuma, Hiyo siku mnyonye kuma, kwa sababu si tunajua sio kila siku utafanya hivyo. Kwa hivyo hiyo siku ambayo unajua leo mimi ndo nataka kufanya, kama anapenda kunyonya kuma, mnyonye kuma kweli kweli, angalau mpaka kama anaweza kukojoa kwa uzoefu, basi hakikisha anakojoa. Lakini kama yeye basi anafurahia tu anakojoa kwa kutombwa, basi unasubiri. Utamchezea hapo. Hakikisha unamchezea mwanamke mpaka anasema mume wangu nitombe, kwamba sasa mume wangu hebu ingiza basi, anaanza kukuvuta juu, hebu ingiza. Hiyo ndo nyakati nzuri sana ya kuanza kumtomba mwanamke. Kwa hivyo kuna mambo mengi, yale maeneo ambayo umekwisha kuyaona yako sensitive sana, hayo ndo unayarudia sasa. Unakuwa unarudi hapa, unaenda, usikae muda mrefu pahala. Usikae muda mrefu sana, lakini unless yeye amekwambia kwamba mume wangu hapo hapo, kama anasema basi unajua hapo ndo pazuri, lakini kama hakusema basi toka hapo nenda pahala pengine, kwa sababu hiyo inaitwa foreplay. Na foreplay sio ya muda mrefu sana. Foreplay itakiwa angalau iwe kwenye muda fulani. Foreplay angalau mpaka dakika 10 hivi mko kwenye foreplay inatosha, kwa sababu penetration inachukua muda mfupi sana. Foreplay ikiwa nzuri, basi ile ukishaingiza mboo mkaanza kupeleka moto pale, huwa haichukui muda mrefu, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimesha kuvutika, wazungu washasogea chini, yeye na wewe pia. Kwa hivyo ukishafanya mambo yote, sasa ni muda ule mwanamke mwenyewe anakuwa anataka mboo. Sasa pale anapotaka mboo mwanamke, yeye anapotaka sasa kwamba mimi hapa sasa nataka mboo, anaanza kukuvuta kwamba mume wangu nipe basi, mume wangu nipe, anakuinua na kuvuta. Sasa pale anapokuvuta, wanaume huwa tunafanya makosa. Sasa kama wewe umepanga kumkojeza mwanamke, wanawake wana staili zao ambazo wanakojoa kwa wepesi. Kuna staili zingine wanaumia, kuna staili zingine wana enjoy zaidi. Hilo ni somo la siku nyingine, lakini leo nataka kusema maintain velocity. Ukishaingiza ubao pale, maintain velocity ni muhimu sana. Usianze kujichanganya changanya, hakikisha kwamba velocity iko sawa sawa. Usiwe unapiga pa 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 pa, pale anakukamata wewe unapunguza mwendo. Kama unapiga anapokukamata jua ndo wazungu wanakuja na karibia kukojoa. Kama msuli umekubana, sijui nipi umekubana, bora ukatike mguu lakini usiache. Sijui nini unapiga pa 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 pa, msuli huo usiache, endelea kupiga. Mimi ni mwanaume najua msuli unavyobana, wanawake sasa na wenyewe wanabanwa na misuli, lakini kama unaweza basi tafuta namna nzuri ya kukaa ambayo msuli hautakusumbua, kwa sababu velocity ndio inafanya mwanamke akojoe. Kwa sababu mwanamke ukishamtoa tu anaanza upya kutafuta lile bao, anaanza upya kutafuta kojo. Kwa hivyo inachukua muda mrefu. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu sana, hilo ni jambo kubwa na la muhimu sana. Kwa hivyo hapo ukishaingiza mboo ni velocity na kumeshaloana. Kwa hivyo anza taratibu, ukishaingiza ile mboo anza taratibu ndani nje, taratibu ndani nje, taratibu, alafu kisha unatoa kile kichwa mpaka mlangoni pale, alafu unakirudisha tena ndani taratibu, unatoa nje mpaka mlangoni, unakirudisha ndani taratibu, hivyo hivyo taratibu. Alafu vile unavyomuona anaguna kwa mahaba ndo unaongeza spidi, anaguna kwa mahaba unaongeza spidi, anavyozidi kuguna wewe unaongeza spidi, taratibu unaongeza spidi, taratibu taratibu. Sasa unamsikia, unamtizama, contact, tizama nini machoni, semezaneni. Mwanamke zungumza maneno, mume wangu, zungumza maneno mazuri, mume wangu unanitomba vizuri, mume wangu naridhika mimi, mume wangu jamani, mume wangu, mtajie maneno mazuri. Lakini pia jambo kubwa kuliko yote, muite jina lake. Kama anaitwa Ayubu, basi sema Ayubu, mume wangu Ayubu, wewe leo unanifanya nini mimi? Basi maneno namna hiyo. Kama anaitwa Ali, sema Ali, mume wangu, mbona leo mtamu hivi? Kwa hivyo yale maneno anamuongezea ashki mwanaume, anaongeza jitihada, anakufikisha pahala pazuri, kwa sababu pale anaposikia kwamba kumbe nafanya vizuri, anapata hamasa na anajituma zaidi. Kwa hivyo hayo ndio mambo ya msingi zaidi wakati wa kufanya tendo. Kwa hivyo hapo atapiga pale mpaka atakapokojoa. Akojoa basi, akisha anakojoa pale, akishamaliza, we unazisikia mbegu zinaingia, msifie, mwambie mume wangu mbegu zako za moto zina, nasikia raha. Mbane hivi na miguu basi, mbane, mkumbatie kwa nguvu, mwambie mume wangu, mtaje jina lake, jina lote la mahaba analipenda, mwambie mbegu zako zinateleza za moto, ndo nasikia raha mie nakojoa.
Bane vizuri, msifie, fanya nini pale, mkumbatie, jasho linamtoka basi mfute jasho taratibu na vitu kama hivyo. Hayo ni mambo ya msingi sana wakati wa kufanya tendo la ndoa. Sasa next time, leo nafikiri nimeelezea sana upande wa wanaume. Next time ili somo tunaelezea zaidi upande wa wanawake, nini cha kufanya, kwa sababu hayo ni mambo tumezungumza sehemu kubwa nimekuwa nikizungumzia namna mwanaume anavyoweza kufanya kwa mwanamke. So next time nafikiri tazungumzia namna ambavyo mwanamke anaweza kufanya kwa mwanaume. Sasa mwanaume kishafika, umempokea, ufanye nini sasa ili mambo yote yawe vizuri. Nafikiri kesho au okay, video inayofuata ndio itazungumzia hilo swala. Sasa basi, naomba tukumbushane. Kama unatafuta mchumba, kama unataka video za ngono, video za ex, video za kutombana, kama unataka kujifunza zaidi kuhusu mapenzi na mambo mengine, kama unataka marafiki, kama unataka kutangaza biashara, kama unataka kupata sponsor, kama unataka kupata escort, wote wanapatikana kwenye group yetu ya Telegram. Kwa hivyo njoo Telegram kwa gharama ya shilingi 3,000 Tanzania, 5,000 Uganda, 250 Kenya na $2 au equivalent kwa $2 kutoka sehemu nyingine zote duniani kuanzia Marekani, USA, Canada, UK, Belgium, France, German, Gulf, India and China na Australia na sehemu zingine zote ambazo kuna watu wengi wanaozungumza Kiswahili. Kwa hivyo hakikisha unakuja una comment hapo chini niunge, halafu sisi tutakuunga tutakupa utaratibu wa kujiunga na kulipia kuja kwenye group yetu ili ujifunze na ufurahie mambo mengi sana. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya Bedroom TV Kenya ili sasa kila wakati unapokea video mpya uwe mtu wa kwanza kuitizama, kufurahia na kujifunza jambo. Au sio guys? So for now tuishie hapa, lakini video inayofuata tutazungumzia namna gani wanawake wanaweza kufanya kuwafurahisha wanaume. Okay, hii ni perspective ya sisi wanaume. Ni nini mwanamke ukifanya kwa mwanaume unaweza kufurahia zaidi, lakini sio tu kufurahia ukapata mzigo. Okay guys, make sure umesubscribe kwenye channel yetu and umelike, unashare. Ukiona tangazo basi liangalie mpaka mwisho ili na sisi tupate kitu chochote kile. Mpaka wakati mwingine,